Ze, ze, we, wazee.
Ze, we, wazee. So it's your boy here, Kai. Tumerudi hapa with another episode. So stay tuned.
Ah.
Ah,
It's your boy Eos kama kawaida. We are back again. Sema wazee wamerudi tena.
wazee, tumerudi, tuko ndani.
Tumerudi bana tumewaweka lakini sawa wazee.
So leo tumekuja tukiongelea kuhusu hii story ya comrades. Leo tuko kwa comrades. Comrades.
Sisi wenyewe, sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi initiative.
Kabisa.
Comrado.
Mambo ni mengi sana kuongelea comrade.
Comrade nani kwanza eh? Eh.
Comrade si ile jamaa amemaliza high school. Amemaliza high school akajoin kampo. Ama ni nani?
Hmm? Ha, comrade.
Lakini comrade iko na definition mingi.
Lakini eh,
Unajua kuna kuanga na comrade. Comrade I think ni ama hustler ama
eh. Lakini nasikianga sijui he was our comrade, sijui nini. Apata ni msee ako na kazi, lakini hatujakuja juu ya hiyo.
hii comrade tumekuja juu ya vitu zingine.
Kijana amemaliza high school pale. Ameambiwa soma kwa bidii.
Uende kampo.
Utaenda kulala. Eh?
Anasoma bidii vizuri, anaenda kulala.
Ai.
Anakuja analala kweli.
Na
Lakini hiyo nayo inaonga jaba.
you know, hiyo kulala sijaiona. Ni ile tu unalala tu ukijua kuna kitu inaungua mahali.
Siku hizi shida ndo zinakuamsha. Una set alarm ya nini? Ya 5 unaamka 4:30.
5.
Shida tu.
Kama wewe ni mtu normal, alarm haifai kukuamsha.
Haifai.
Eh.
Hizo ni vitu sahi
Unafaa kuwa unaamka unaangalia alarm hivi mpaka unaizima.
unaitegea. Like unaitegea tu hapo. Hakuna story mingi, unaitegea hadi hiyo ndo inaitwa kulia ama inaitwa kufanya nini? Hiyo sasa hiyo.
Pale ulikuwa unaambiwa soma kwa bidii. Achana mambo ya wasichana kabisa. Achana tumvulana tu nini.
Wasichana huko watakufuata kampo.
Watakufuata. Umefuata ngapi?
Huko ni dust. Huko ni dust. Daily unaona dust. Unashangaa kaa kwani wasichana walipotelea wapi.
Ah, huku kufuata ni jaba, lakini ni sawa tu. Tunafuata mwendo lakini.
So, wacha tu dive in sasa kwa comrade vizuri sasa. So, kuna hii story sasa ya macomrade sasa. Unapata
Kwanza before hata tuanze, ni nini imecatch your attention hii wiki ya macomrade?
kitu imeshika attention yangu sana ni macomrades kuinama.
Hey.
Kuinama.
Hiyo kweli ni kushika attention ama ni kitu inakuwa
I think hiyo ni among the hiyo inakuwa constant. Kuinama inakuwa constant huku.
Ah, hiyo nao mtu hawezi ni judge nayo.
Nah.
Oh, si sisi wote. Oh, si wewe pia ni comrade.
Pia mimi ni comrade lakini but ni sawa.
Kitu imenishikia attention ya comrade ni kama kwa shule saa hiyo kuna watu wanavaa position.
Oh, hiyo.
Unajua delegate.
Nawajua hao.
Delegate mtu anafanya nini?
Wanataka kura ya kutopa.
Ya kufanya nini?
Ya kukula pesa.
Kaka. Delegate.
Ama niseme ya kutopress.
Ngoja. Unajua sasa according to venye imewekwa delegate mtu wa sisi kama students wote juu hatuwezi vote. Tunampea hiyo chance aende akavote huko mbele.
Akatusimamie in short.
Si ndio? Sasa kitu imeshika attention ni mtu tunachagua aende akavote on our behalf, ati ako na manifesto.
Lakini
Ati manifesto. Kwani ni wewe unaenda kuingia kwa hiyo association ya students association? Wewe ni mtu tumekupatia food of thought, uende pale ukapige kura. Na kazi yako ishia wapi?
ishie hapo.
Sasa kwanza kutuambia oh utatusaidia kupata attachment.
Unasaidia kupata si basari, vitu kaa hizo.
Oh sijui anga oh VC. Wewe bana, by the way hiyo kitu imeshika attention yangu. Sijui ama mnaona aje? Mimi hata sijui.
Inakuwa chocha, jaba.
Naona inakaa funny lakini.
But ni sawa, unajua kila mtu anajaribu kuwinda kivyake. Sawa, wanawinda kivyao.
Kila mtu anatafuta mkate hapa na pale.
Sawa, unaweza pata sawa walikuwa wanainama kitambo wakaona hiyo sasa itakuwa means of them wasiiname, waache kuinama. Upate
Na wase wanatusumbua kwa group. Kwani hiyo pesa wanalipa pesa ngapi?
wanalipwa.
Napata wana post tu. Hey, lakini sawa.
Hao wanataka pesa, wanataka kuomoka. So kitu iko sana ya kuinama.
Comrado.
Kuinama sasa. Unapata sasa comrade vizuri. Comrade anakutext tu vizuri.
Hiyo inaeleweka by the way. Hiyo siko baya. Comrade usinya.
Anakuitisha assignment akikutext.
Eh?
Anakuitisha assignment kweli?
Ah, hakuna kitu kama hiyo.
Anakuambia mwende daro.
Hakuna.
Comrade anasema nini?
Comrade.
Mm.
Comrade, comrade anakuDM vizuri.
Mm.
Anakuambia, "Eh bro, nainama.
Mm.
Bro, ina."
Mm.
Unajua kuna wana comrade ina aina kadhaa. Kuna wana ile comrade anasema anainama, anaomba umsaidie.
Mhm. Mm.
Kuna ile comrade anasema anainama, anaomba umsaidie na ndio atakurudishia.
Mm. Ehe.
Na kuna comrade gani mwingine?
Kuna huyu fulani unaenda mnabuy kitu. Alafu anakuambia we lipa nitakubalance huko mbele.
Nitakweli.
Wewe unalipa hujui kubalance ni kusema nini?
Hujui
Kuisha, si ushabalansiwa hivyo.
in life.
Hairudi.
Yeah, irudi. Sasa hawa macomrade unashtukia comrade amekuja mtu vizuri.
Ehe. Mm.
Anakwambia, unaona hata kuomba msaada ile unaomba ako joining tu anasema, "Eh bro, nimestuck hapa.
Mm. Anakaa kama mtu kamenyeshewa. Unamuona hivyo unasema
Nataka unisaidie." Enyewe unasema enyewe huyu anataka msaada.
huyu anataka msaada huyu.
Alafu kuna yule mwingine, unajua shida, alafu sasa ni tunaongea kuhusu wanaume sana sana hapa.
Mm. Mm.
Cause si most wanaume tunasaidiana sana sana, si ndio?
Mm.
So unapata mwingine, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, huwezi teseka.
Hatuwezi teseka nikiwa. Nikasikia mwingine akasema enda uteseke huko mahali si huko.
Umalizie huko urudi hapa.
Eh.
Sasa kuna wewe comrade sasa wa nini?
Mm.
Wa anainama, anaona anainama anakuDM anakwambia sasa atakurudishia pesa.
Mhm. Mhm.
So shida ya comrade, kitu anachukia kusoma comrade, anasema atakurudishia pesa. Yo hiyo
Kwanza kusema kurudisha.
kwa
Beta lakini saa hebu.
ni heri ukuje useme kwa msee unaomba pesa, unaomba like help, unaona?
Mhm. Mhm. Na ujue utarudisha lini. Useme tu ujue utarudisha.
At least lazima useme utarudisha, utarudisha ama utarudisha.
Eh.
Ni hiyo tu jamani za kusema, "Hey bro, mimi nimestuck mahali, sijui kama naweza niokolea na pesa."
Mhm.
Kwa ukiambia msee kaa hivyo, msee atakuwa ile assumption, ah, huyu msee namsaidia tu, si ndio? Hata kuwa na ile expectations maybe utanirudishia.
Mm. Mm.
Lakini kuna yule msee anakuambia sasa anataka sasa alafu atakurudishia. Huyo sasa kuna siku naamua, nimekaa sana bila kula kitu fulani. Nimeamua nataka kula kanyama kiasi leo.
Mm.
Wacha nikumbuke yule jamaa fulani, niongezee hii pesa niko nayo kiasi, nikule kanyama.
Si mtu akule rice beans yake safi.
Hiyo chakula comrade, beans, rice beans ama rice chapo. Oh, eti rice chapo, chapo beans.
Kuna ingine nilisikia ati rice soup.
Rice soup.
Iliitwa rice soda.
Suru ama inaitwa soda. Sasa hiyo ni aje? Unakunywa na soda ama ni aje?
Soda gani?
Eh.
Soda ni ya beans.
Ni hiyo supu ya beans ndo ni soda. Vile inakaa.
Inakuja ikishine. Unadhani Fanta hii.
Eh. Lakini comrade unakuwa na mambo. Comrade unakuwa na mambo. But the thing is kuhusu hiyo story ya kusaidiana comrades.
Mm. Mm.
Comrade ni poa mkusaidiani, lakini sasa hiyo sekta eti comrade umekuja vizuri unaambia msee nitakurudishia na umrudishi pesa.
Mm.
Na
Comrade, kwanza hiyo mambo ya kurudisha pesa. Hiyo ndio inaharibingi urafiki kabisa.
unashangaa jamaa.
Better ukuje uniambie manzee, manzee niko vibaya. Nisaidie na sijui nitarudisha lini. Sasa kwanza kuniambia leo jioni saa 10.
Leo jioni. Ama wacha nifike home, nifike home, nifike home, nitakutumia.
Fadhi kuna bila anangojea.
Eh.
Alafu anangojea mwaka mzima.
Hadi anakusahau, unapata na kitu ingine pia unashtukia siku nyingine kuna shida, anakudm wewe bado, unamshangaa huyu jamaa vipi?
Mm. Mm. Mm.
Huyu jamaa vipi? Na last time unakumbuka tu vizuri kitu alisema.
Mm.
Sasa mtu kama utamsaidia vipi? Lakini ni important kusaidiana, unafaa kuwa na soft heart.
Wengine hata nikawa wako na sickness ya kuomba.
Wanaomba tu.
Wana leo chwani hata hajarudisha hiyo.
Kesho 5 bob. Hadi 5 bob wanaombanga.
Na wana aibu. Hawana aibu.
Hadi 5 bob wanaombanga. 5 bob.
Najua ulinisaidia chwani. Uko na 55?
Unisaidia chwani jana.
Mbao tu.
Eh.
Lakini unajua nikijoin campus, nilikuwa nadhani mahali naenda sasa. Higher Institution of Learning ama inaitangwa aje?
Ni hiyo sasa.
High Learning Institution sijui ama ni mradi iko high na ni ya kulearn. Nilikuwa nadhani nitaenda pale nipate wasee na masuti.
Wampige masuti.
Briefcase.
Briefcase hadi za pesa ama za karatasi.
Mimi nilikuwa nadhani watu, of course watu wamesoma nini, wanavaa suti nini nini, alafu tu briefcase hapa na pale, miwani.
Kwani ulisoma wapi wewe?
So hiyo ni vitu nilikuwa naona zitakuwa.
Eh, eh, eh,
Kumbe shida, kumbe pia mi sikuona venye nilijoin.
eh. Ulishtukia umejoin ama
Sikuona nikiambiwa haya, tafuta suti.
au kuambiwa?
Wacha niingie kwa gate.
Eh. Unapatana na Crocs.
Msee na Crocs na sandal bata.
Hiyo ni form sasa. So una expect unaenda daro
Na tu trouser rugged.
na rugged.
Nasema, wako ni chokora siku hizi wanaingia campus.
Unajua kila mtu ako na assumption yake, unaona?
Kumbe pia mimi nitakuwa choko. Angalia kama nywele sasa, angalia nywele.
Nywele vile zinakaa, lakini ni maisha, ni maisha tu.
Unajua kuna msee aliniambia sijui like inakanga kama mtoto wa shule mwenye anajoin primary na comrade wako na relationship.
Mm. Mm. Yo sawa. Mm.
Hebu guess na gani?
Comrade.
Comrade na mtoto wa class 1.
Eh. Hakuna.
Ni nini similar?
Eh.
Kwanza kitu moja,
Eh.
wako na kitabu moja.
Oh, kitabu moja. Hiyo ni kali lakini ni kweli wako na kitabu moja, pen pia nao ni moja.
Ye?
Shida sana tumii class 6.
Pen hata anaweza enda bila.
Ah, alafu buka naibeba hivi.
Alafu anarudi na tatu. Anarudi na tatu. Mungu amemuonekania.
Eh. Oh, na hiyo pen unapata ameomba wasee, ameomba wasee. Amefika hapo class.
Na ingine, saa ingine tunaomba vingine. Si lazima waambie mtu.
Kuna kopa aina nyingi, si ndio?
Mtu anashtuka, kwani uliniekea pen? Asije.
Eh. But ni sawa tu. Eh, comrade huku bana. Comrade.
Comrade msee ni walai, na ukiona tu mtu amemaliza campus, msee mpe heshima yake.
Mm. Heshima. Ameinama vya kutosha.
Hata acha na kuinama tu.
Mm.
Hii mambo ingine tu hapa, hii ingine ina surround maisha ya comrade, mahali analala.
Mm. Mm. Yeah.
Mahali sijui anatoa do.
Huh.
Ndio kuna wengine wameletwa na church.
Na church, wanalipwa na church unapata. Ne.
So church ikishalipa fee, hey, ikiendeleza bag huko kwingine, kijana huko amesafa.
Hmm. Eh.
Lakini acha tuache.
Unaona sai comrade. Comrade sai kuinama. I think sai comrade kuinama, especially Waislamu. Ah,
Abdulillah.
sorted.
Sasa inaitwa Abdibakar.
Unaona Waislamu sai? Waislamu sai hauwezi kusikia Muislamu ameinama.
Ngoja.
Sai kila mtu anakuambia ana fast.
Alhamdulillah wa barakatu.
Ali sai ukifast ukisema unainama kama wewe ni Mkristo. Ah, unajua uko peke yako.
Una sacrifice 2,000 ya kubuy kanzu.
Alafu kila siku uko na huko.
Alafu una save 2 months bila kukula. Bila kununua chakula. Lakini kuna watu wamegeuka wakaingia Waislamu.
Eh,
Kuna wenye unajua?
wako kadhaa.
Kuna mwingine nimpata hapo namuuliza, acha nisiseme jina. Ni aje Morio? Ananipea zile za kanyagia kanyagia bana. Cheki cheki cheki.
Unapatana, mimi napatana best Muislamu kwa njia namgotea. Hadi hataki story na mimi. Juu alikuwa na hiyo time ilikuwa 6 alikuwa anaenda kufungua fast sasa.
Wametu cut off.
Hataki hata kuniongelesha. Nikamwambia sawa tu.
Lakini wanafanyanga kama Christians wengine.
Mm.
Wakijua ni siku za fasting.
Mm.
Naamka 5. Ugali nayo nayo.
Wanafinya.
Unasikia wewe umelala unaamshwa na kaharufu.
Hata wengine wanakuwa wanapika hiyo time.
Ugali inaungua.
Inaitwa daku. Daku.
Alafu kijana anajipin, anajipin, anajipin. Alafu during the day anakuambia, "We, tuko mlima.
Usicheze.
Tuko mlima kabisa. Umekula si ndio?" Mpaka anakujaji.
Na yeye ameshiba. Lakini kwa comrade na watu. Kuna wana makomrade hao makomrade kama vile tumesema kuomba pesa.
Ni noma.
Unapata comrade anaomba pesa vizuri. Alafu hiyo pesa unashtukia hajafanya kitu important, unapata maybe ameenda nayo kununua pombe kitu kama hicho. Unajua tu comrade vizuri. Unataka food, bado ununue food.
Mbona?
Alafu kuna huyu mwingine pia naye, unajua tu vizuri comrade, unataka food na una pesa mingi, unalipia gym. Unalipia gym. Eti ukilipia gym na ukuli.
Sa gym na ukuli. Utaenda kuinua hizo chuma hapo. Zikuinuanisha vibaya.
Unashangaa ni comrade anachukua tu kama ni so moja, tuseme so moja, ameamua leo acha nifike gym. Kwa nyumba hana mafuta, hana mchele, hana unga ugali, hana hadi mboga.
Leo leo leo. Leo misuli. Wengine ni hostel.
So unashangaa alafu baadaye sana anakupigia simu.
Lazima aende anunue chakula. Anajua huwezi shiba chakula ya chwani.
Hawezi.
Kwani unakula nini hiyo?
Kama ni mwanaume sana.
Kula makofi huko nje.
Makofi, makofi hadi hawezi shiba.
Kula makona hapa na pale. Ukiepa madeni.
Hizo ndio unashiba tu kila siku.
Kwa nashangaa mbona mtu akuombe tu pesa vizuri.
Alafu
Siku ya kurudisha anakuwa simba.
simba.
Mpaka unampata vizuri, anakula nyama.
Na nakataa.
Sasa ai manze nimeshikiwa na msee.
Nimeshikiwa.
Nimeshikiwa na msee manze, si hivyo. Next week manze do yako inarudi. Surely. Yo. Nini wanafanya hivyo?
Lakini sasa tuko kwa hizo saa. Sasa tuende kwa exams.
Ah, saa hiyo saa hapo ndo hatari sasa.
Kwa exams.
Eh, ni mtu anaweza pata cat 1 0, cat 1 na 2, average 2, 2 marks. Alafu pale pass list ama results zikikuja, kijana ako na B.
Ako na B.
I'm a living testimony.
Lakini unajua I think pia kampuni inakuanga scam sometimes.
Hmm?
Unapata msee amekuja tu vizuri, mnasoma na yeye vizuri.
Mm.
Hadi wacha kusoma, like msee tu amekuja.
Mm.
Unamwona mara moja class.
Mm.
Ile siku umefungua nini shule sasa.
Mm. Anakuja kuona lek kama mtiaji.
Alafu hizo siku zingine haumuoni class.
Hata unaweza pata ni mama mboga. Mm.
Alafu siku ya exam. Siku ya exam si tutamuona pia, haumuoni.
Mm.
Unamuona kwa pass list.
Na unapata na wengi wanakuanga madem.
Madam.
Hey.
Hadi kuna boy mimi najua anafanyanga hivyo. Mimi nashangaa kwani inaendanga aje?
Na kwani boy kwani anafanya nini?
Pia mimi hiyo nayo sijui sasa. Lakini saa hii mambo ni mbaya.
Alafu unajua nao shida moja inakuanga na comrades ni peer pressure.
Peer pressure.
Unaona kijana pale sijui ako na nini nini nini. Wewe pia unataka kukua hivyo. Unaanza kusema, "Oh, nifunze forex. Nifunze sijui hiyo.
Unapata wengine wanaoshwa sasa.
Forex, forex."
Moshi inaanzanga hapo moshi.
Like, mi sikatai forex. Lakini na unajua ni watu wengi wanafanyanga vitu mbaya mbaya huku wanajificha kwa forex. Badala utuambie tu ni nini unafanya.
Ama utuambie ni God.
Unanyonga watu pale pale kwa street, tuambie. Sawa, wewe unakuja kutuambia ni God na forex.
Bidii kiasi, ujanja kiasi, ukora kiasi.
Kwani unadhani sisi pia si hatuna bidii? Alafu unatuwekea maquotes hapo asubuhi. Sijui continue sleeping, sijui you will become sijui what. Nishachukua warm ya asubuhi. Really? Wewe unataka tuamke tufanye nini?
Wewe unasema hivyo, kuna wale ambao sasa unashtukia tu kijana mama tu apost tu kitu like kitu aliona kwa msee mwingine. Kuna wale wanasema hivyo sasa, wanapost ili uone life yake iko better, lakini fake life.
Ai, sini fake life. Kijana anaona tu gari pale, nipige moja.
Nipige moja. Gari safi.
Kuna watu tunashindana na wao. Wanadhani wako mbele. Hiyo ndo inakuanga shida.
But ni sawa competition.
Competition. Surely saa competition. Weka comments yako. Weka principles zako fiti.
Wewe kama hawezi kula chapo, kula tu mandazi.
Zote ni kaa the same kaka.
Sasa si chapo ni 20 bob moja.
Bana, kama unakula kama unaweza kula chapo na ukunywa maji ulale. Wewe kunywa.
Hiyo pia ni sawa, hiyo ni sawa.
Mandazi na chapo eh. Hiyo ni kama kitu the same. Si ni ngano?
Si maybe ni ngano, lakini sasa si prices zina vary.
Si kuna mandazi ya 10 na chapo ya 10.
Wapi huko?
Oh, wewe ni cool kid. Hujui hizi mambo. Chapo najua ni ya 30, si ndio?
Sasa tuko hapo kwa exam sasa. Exam, period ya exam sasa.
Examinations. Na hiyo ndio inapatianga kila mtu pressure.
Exam. Exam. Kasa unapata msee asomi.
Eh.
Asomi. Ako na the men he trust. Wale wasichana trust formation.
Formation. Ako na ya Man City. Ah, Man City iko down.
Gani unasema gani?
Man City, Man City. Lakini tusiingilie futa. Kuna watu wata unsubscribe.
Kama mafano wa Arsenal. But mbaki tu mafano wa Arsenal, mbaki.
Na comrades wanapenda futa.
Anapenda sana.
Kuwekelea.
Kuwekelea bet kwanza. Hey! Hiyo
Unaweka 10 bob.
Tunangojea kununua kashamba Kamulu.
Lakini wapi, wapi? Mi I think hadi sasa hii huyu muhindi huyu anafaa kupea wasee namba yake. Wasee wanakuwa wanatuma tu direct.
Ushaona picha ya huyo muhindi?
Sijai.
Msee anavaanga shati za gold.
Hiyo ni pesa yenu, yetu.
Na wewe umelala chini.
Umempatia 10 bob, 10 bob. Mi I think sasa hii watu anafaa kuweka namba yake pale tu, wasee wako wanatuma pesa direct. Juu obvious, most na wazi ingiani hizo bets.
Na zingine nasikianga ni fixing. By the way, tushai try hiyo strategy ya kuomoka. Hiyo nasikianga sijianga, oh, kuna match iko sure, tuko sure hiyo inaingiana.
Match fixing.
Tukachanga kila mtu punch punch. Kuangalia tuka ai inaleta 57K. Ai.
7K.
Nakumbuka ilikuwa Porto si versus what?
Hiyo mlikuwa mnalipia ama nyinyi ndio mmeunda?
Tunalipa punch. Tutumue odds. Tukua second year.
Ili mtoke block.
Hai, kijana ni mzuri, akatuma odds. Akasema, na wase wanakuanga manipulative.
Huyu kijana ni legit.
Juu sasa msee unamwona amepost kwa magari, anaenda anasema waendelea kukaa hapo ukidhani ninawadanganya, nimenunua Lexus 570 sijui, nasema we ya.
Hii maisha ni tricky.
Si tulitumiwa. Nakumbuka niliweka tu so odds.
To so. Alafu ulikuwa unapata pesa ngapi in return?
Hapo nilikuwa na around 5K nini hapo hivyo. We, kwani tulilala?
Kwa mlali.
Game ilikuwa saa 5.
Mlikuwa tu hapo mnategea pesa.
Kama comrade. Unajua kesho nakula nyama.
Le kesho wasingi class.
Kesho difference yangu na Lake ni content.
Content.
Kwa pesa yenye iko kwa mfuko.
Na zile viatu zimechapa zake.
Zile zinakaa sijui aje. Sasa tukakaa saa 7. Ndio sasa hiyo nini?
Message ama nini?
Message gani? Hata unangojea message ama unaangalia live score. Una refresh tu. Hey.
Hapo ma heartbreaks inaanza.
Unakaa kidogo. Ai, wewe una refresh tena.
Hapo ndo ma heartbreaks inaanza sasa. Heartbreaks, heartbreaks.
Unajua game ilisha ngapi? 2-2. Alikuwa correct score ya 2-1. We. Ama ilikuwa ukweli.
Maybe ilikuwa ukweli.
Alafu lakini ile heartbreak ilitupiga.
Inakuanga hivyo.
Niliinama lunch one week. Ndio nirudishe hiyo punch.
Wewe unasema hivyo, kuna best yangu fulani ashaniambia tufanye kitu the same. Tulipie. Sasa mimi najuanga hizi vitu zina happen. So mimi nilimwambia wewe tegea, tegea, tutanunua hizo odds pamoja.
Hizo za kununua.
Then tukakaa. Sasa yeye tulikuwa tubai kwa boys fulani. Sasa yeye akapata best yake mwingine, wakaamua wanunue pamoja. Kwa sababu that time mimi nilikuwa najua tu kitu inaweza happen. Nikakanyagia uso nikamwambia wewe tegea, but nilikuwa juu jamaa anaweza kuwa impatient anunue peke yake. But yeye akatafuta mtu mwingine. Sema kuoshwa.
Aliona unalalisha.
Sema kuoshwa.
Unalalisha future. Alipigwa ngapi?
Ilikuwa ni sawa ama ni ngapi?
Hey. Mimi naona najua.
Walitoa 5 so 5 so lakini.
Kuna mwingine naye help. Hey, ilienda na ndege.
Ndege.
Oh, si kutravel.
Hiyo.
Si kwenda Mombasa.
Ni ya muhindi.
Si kwenda Zanzibar.
Hiyo ya muhindi sasa.
Maldives.
Hiyo ilienda India ama ni nanga wapi?
Ilienda hapo altitude ya 7.6. Na sasa ufala ni naona ikipotea hivyo. Anaekelea ingine mingi. Ndio irudishe mpaka hiyo ingine imeenda.
Ile ambayo imeenda.
We.
Lakini na huwa tricky.
We. Hiyo tu ni kuclick usiku.
Hapo najisikia commit suicide sasa.
Unasikia unauliza kaka kwani rada. Naambia hii dunia ni mambo ni ngumu.
Huyu hadi hawezi kuongelesha. Huyu anaweza kuwa heartbroken. Unaona ile hiyo saa inakuwa heartbreak, hiyo heartbreak. Unajua pesa inakuwa heartbreak vibaya sana. Pesa. Ushapoteza pesa ukasikia
Unasikianga kakitu kanatoka mpaka uko karibu kusema dragon dragon motor test.
hadi upate usingizi.
Nishaipoteza pesa mingi, nishaipoteza. Oh, kukoniwa ama unatembea na do kwa mfuko zinapotea.
Kukoniwa. Kukoniwa. Hiyo yani sasa kukoniwa.
Hai. Kukoniwa. Kwani ushaikoniwa?
Mimi nishai ka 7.
Ngapi? 7K.
Eh.
Kwani ulikuja tao lini wewe?
Hiyo ni maisha lakini.
Mi mingi yangu imeenda. I think ni 1500.
1500.
Eh. Na hiyo nimejua kutoka na experience za watu, so
Okay.
like sijai karibishwa ile mzuri, lakini itaona inaweza karibisha.
Sahii ujanja ziko mingi.
Itai nikaribisha, lakini hapana, sitaki. Sitaki.
Ujanja ziko mingi. Kwanza ni comrade. Unapata ni comrade tu anafanyia mwenzake hivyo.
Si ndio?
Comrade tu.
By the way, kuna sijui kama nikiwa form 2 mzee alishaipigiwa. Kaambiwa, "Oh, kijana yako alikuwa anacheza football hapa hivi, amevunjika shingo."
Wewe sasa.
Eh. Kijana ako wapi? Tumempeleka hospitali.
Wewe ungevunjika shingo kweli.
So sikia, mi hata ilinishtua.
Eh.
Ati amevunjika shingo, then tunahitaji dipo ndo daktari amhudumie.
Eh. Eh. Dipo how much?
Eh?
Dipo how much?
Sijui ilikuwa anga 15K ama ilikuwa ngapi?
Eh.
Shingo.
Mm. Utakufa.
Sio uzuri mzae anakuanga mjanja.
Eh.
Kuna mzee ashaitupeleka hapo nikijoin first year.
Eh. Eh.
Ah, si first year, form 1.
Mm.
Sasa hapo amepoteza namba, akampigia.
Mm.
Akamwambia enda hapo shule uangalia kama yule kijana yangu ako sawa.
Kako hapo. Mm.
Bana anashtuka anatokea daru nikiwa niko fiti. Nimetoka kukunywa uji yangu safi. So sio kwa hospitali.
Eh.
Hata nikaa alikuwa ananiogopa.
Eh.
Akiona kama ni ghost.
Ghost imerudi. Imerudi shule.
Sasa sijui huyo msee alipiga
Wana mama conman.
ni mode ama ilikuwa comrade sijui.
Ni wewe ni comrade. Hadi mamangu ashaifanyiwa hivyo nikiwa high school.
Eh. Alikuwa apate help ya 15K yenye arudishi.
Hadi angepata angeispend tu hivyo.
Sijui red level. Sijui zinaitangwa hivyo. Sijui unapata msee ako na doo.
Mm.
Na si ati kuna any source anajua ata itarudi.
Hakuna. Mm.
Naenda kununua pombe ya 70.
Ya 7K.
7. Mtu anaweza inama wiki mzima.
Juu ya pombe ya 7K.
Kila siku anasave 120 120 120 120. Friday.
Mm.
Hey, ya.
Sherehe.
Sema big man.
Big man.
Sema big man.
Big man. Top man.
Anaingia pale kitu amebakisha. Kwenda akifanya hivyo.
Hiyo nayo hawezi.
Hiyo naye hawezi.
Hiyo ako na 7K pekee atafanya hivyo saa ngapi?
7K gani?
Mm.
Anaenda kunywa tukonyagi. Sijui tu nini tu, zinaitwanga macaps.
Na hiyo 7K yote. 7K yote.
7K gani? Mtu ana save so wiki mzima.
Eh.
So.
Hiyo ni 7 700. Unaweza pata 700.
Ah, sasa ndo umeshashikanisha hesabu. Kwani ulidrop hesabu wewe pia?
Mimi si mtu wa hesabu.
Mm.
Ni sisi hatutakangi hesabu.
Mm. So hujajipanga.
Eh? Hesabu.
Hujajipanga.
Ah.
Hujapiga mahesabu ya maisha.
Unaona sasa hesabu zinakuanga.
Mm.
Unajua watu kama sisi.
Mm.
Sisi ndio tunaona pesa mingi. Unaona juu ya kupiga ka sisi ambao tujue hesabu.
Watu kama
Tunaita watu sasa tufanyie hesabu za pesa.
una pesa?
Eh.
Eh?
So tunatafuta wasee sasa tupige hizo hesabu za pesa, wasee tujue hesabu za pesa.
Mm.
Basi yule msee anajua hesabu za pesa, unapata yule msee sana anajua kuutilize pesa yake vizuri.
Mm.
Unapata akipata katu so anasema hii wacha ni hesabu hii 50 bob nafanya kitu fulani.
Mm. 50 bob ndo ulikuwa unasema pesa.
Hiyo nimesema hao watu wengine hiyo.
Ah, lakini mi najua kuna msee na tukiwa primary.
Mm. Mm.
Huyo msee hakuwa anashika anything daro.
Mm. Eh, na sahi.
Lakini ni yeye alikuwa ana sneak kwenda hiyo market kwa hapo karibu.
Eh, eh, eh.
Anabuy vitu.
Analeta.
Ila nilikuwa nakwambia biscuit.
Mm.
Tu ananunua ka biscuit ka 5.
Eh.
Kako na pieces 5 ama 4.
Anauzia 10 10 10 10.
Piece moja 10 10.
Eh.
Piece moja.
Peace, ile peace.
Ako kamoja.
Ah. Mimi sasa hadi ni nini msee?
Eh.
I thought ni hiyo pako moja.
Ako kamoja.
Eh.
Alikuwa daro yetu.
Sasa ilikuwa hiyo yake ilikuwa shetani.
Akashikwa, akashikwa. Sasa acha apelekwe kwa kijana, hata ushiki hesabu yangu, lakini unajua piece moja ni 10 bob.
Eh. We,
Kijana, kwanza wewe hakuna kitu unashika. Lakini manze huyo msee mahali yako.
hakuna zapata ametoka block.
Ah, alitoka block.
Mimi nakumbuka kuna msoma nao msee anakwambia mimi sasa nikitoka hapa naenda majuu.
Mm.
Sasa alikuwa anatuambia hivyo, wasi wanafikiria huyu kijana anajua anasema nini huyu.
Ah, sema majuu. Majuu kwani ni yao.
Wacha wase wamalize sasa. Wacha wase wamalize.
Unakuja JKUAT.
Ametuachia Kenya huku tuki
Unakuja Juja.
Juja na njaa.
Kupigwa na vumbi.
Na hii vumbi vumbi huku.
Kukua comrade.
Hey.
Mtu anaenda kukua comrade Oxford. Hatuwezi fanana.
Hatuwezi fanana. Kila mtu na lifestyle yake. Kitu inakuanga important kwa comrade ni focus na life yako.
Sasa hiyo ni important, lakini sasa hakuna mtu anaweza focus.
Yeah.
Kuna wenye wana focus kama mimi. Unacheka kwani uongo?
Ni kweli, ni kweli.
Kwani ni uongo? Si story ni yangu.
Sawa.
Story ni yangu.
Mimi najua story ni yako.
Sawa, lakini kuna wale wengine kufocus na 90% kufocus.
Yeah.
Hai. Maybe saa za exam. Hapo exam room. Lakini wengine wanakuanga invigilators pia.
Exam room amekuja na Kimwakenya amekiweka kiapo.
Unasaidia kuinvigilate exam. Umejikuna. Unacheka tu bure. Na kama una content na hiyo nayo inaweza kufanya mbaya.
Kuna wale wanafikanga exam room wanaandika kwa hiyo kiti. Alafu saa wakiambiwa na lek wanaambiwa hey, hii room hatutumii.
Hey. I think we can use the room. Na sasa hiyo iko 500 meters.
Unashukia kijana kinatoka na kiti yake tu vizuri.
Na kuna viti.
Hakuna viti, kinatoka nayo tu vizuri. Kinaenda nayo hadi huko. Kinakalia.
Msijifanye hamjui hiyo.
Yo wanajua.
Kwanza hiyo mnajua nyinyi.
Na kuna hiyo ya kuweka hapa, Mkenya unaweka hapa. Alafu kuna ile ya ku exchange paper.
Shwa, shwa.
Shosho.
Fufa.
Aki comrade ni watu wa kuogopewa walai. Comrade wanaona nazo.
Kwanza survival tactics. Hatari.
Kila mahali wana
Mtu na akisurvive kwa comrade. Mimi sijui ni aje mtu ana huko nje inaweza mkazia wanza.
comrade. Wewe unasema kuhusu comrade. Mimi nakwambia hadi nini? Hadi high school. High school kulikuwa kuna boys friend ashauziwa chapo moja na so moja na akanunua.
Njaa.
Hadi si njani ati nakuanga pia ile, siwezi kusema ubola, but kuna ile malezi ya mtoto unaona.
Ni si njaa. Alikuwa bola.
Kuna unajua mwanaume unafaa
Hajai kula chapo kutoka kwa mtoto.
kuna wana ile life ya nini ya mwanaume unakuanga tu mtight unaona. Unaona yenyewe hapa like unakuwa mtight, unakuwa mjanja, unakuwa mjanja.
Sasa ni mtaita aje na ananunua chapo ya so.
Sasa kuna mse alikuwa anamuuzia chapo, mse alikuwa anamuuzia chapo, alisema mimi nauza chapo na so. Sasa wase kusikia hivyo anauza chapo na so, ameinua tu hivi. Sasa wakanyamaza, wakasema wacha tunyamaze cause unajua pia wanaume na watu ndio ujanja, wanasema wacha tunyamaze tusiongee kitu kwanza cause ni business ya huyu jamaa tutamharibia.
So
Tukashtukia kajamaa kamenyosha mkono, mimi si mimi.
wewe. Ni wewe.
Si mimi huyo.
Ni wewe walai.
Kajamaa kameinua tu mkono hivi. Sasa wanaume kuona hivyo wakanyamaza. Wanaume wamenyamaza tu, mbogi iko hapo imekaa tu vizuri wanakula.
Wanasema we, acha tuone mwenye pesa.
Wananyamaza, wacha tuone sasa. Sasa jamaa akawa na sasa vile wamenyamaza na mchekicheki, akashuku maybe kitu haiko sawa. Lakini sasa wakaanza kumwaita, nunua, nunua, nunua.
Unajua ni wewe uko njaa?
Ni kwa
Ni ama nani ako njaa hapa? Si ni yeye?
si jamaa alinunua. Alipewa chapo akachukua chapo. After amepewa tu chapo hivi, wacha wanaume waishe.
Akauma. Najua waligojea akauma.
Aliuma lakini.
Haizi rudisha.
Alirudisha. Wanaume walianza kuisha tu hapo. Walianza kuisha na wewe msee ni fala, wewe ni fala nini na nini vitu kama hizo.
Lakini hii tabia wewe kwani hujaona chapo?
Kwani ulizaliwa wapi wewe?
Sijui. Kwani ni wapi? Mnakulanga githeri. Wewe lakini hapana we.
But lakini like kitu inakuanga high school.
Hii maisha inaanzanga high school.
Unafaa pia mwanaume unafaa kuwe tight na unafaa kuwe mjanja.
Lakini sijui sasa shida ya watu inakuanga nini. Form 2 tulikuja tukajengewa tukabad kwa daru. Tukuweka plates. Na tukanunuliwa plates zinafanana na vikombe.
Zina za kufanana.
Umeanza kucheka kwani unajua na
Endelea tu.
sasa tulikuwa tunaweka kwa hiyo cupboard. Ilikuwa inakaa na class. Ilikuwa inaitwa class prefect. Yeye alikuwa na hizo funguo. Ikifika break time nafungulia, juu zinafanana, unachukua yenye unataka.
Anafungulia. Ni.
Sasa shida ilikuwa inakuja hapa kwa tumetoka breakfast, tumetoka lunch. Kila mtu ameosha sahani yake, anakuja akaweka. Sapa.
Kuna sahani moja haipatikani. Kuna sahani mbili, kuna si ngoja nikwambie, yaani ufala tu.
Kwani mtu ameenda kuuza? Mtu ameenda kuuza.
Kuna sahani tatu hazipatikani maliziko.
Asi ziko.
Kumbe jamaa kuna wale wase macareless. Sasa anaenda anachukua lunch vizuri. Anamaliza. Badala aende aoshe sahani, arudishe. Anakanyaga.
Anaivunja vunja.
Anaichukua hiyo mpaka surely sasa. Alafu sasa saa 7 class prefect akienda kunini kufungua.
Anaenda ingine.
Ni hao wa kwanza kuchukua. Alafu sasa mwenye aliosha vizuri hapati.
Lakini ilikuwa unyama.
Sasa hizo tabia hizo ni tabia gani?
Hiyo ilikuwa lakini health ya
Na sasa ilienda hivyo mpaka zikabaki sahani 10.
sasa mlikuwa mnakula na nini?
Na tukawa tu 40 something.
Mlikuwa mnakula na basin ama na
Ilibidi saa kila mtu anunue yake. Anunue yake tena. Unafungia kwa box. Alafu kuna wale wengine walikuwa wanakuja DH na tu spoon.
Wana
Amekaeka ka spoon hapa.
hiyo kwani ilikuwa kila mahali.
Jamaa anazunguka DH mzima. Fua!
Anazunguka kila mtu moja moja.
Hata ameshiba kuliko mwenye aliendea hiyo food.
Shida ilikuwa hapo, siku ya nyama alikuwa anakuja na plate yake. Siku ya nyama. Siku ya nyama alikuwa tu
Na walikuwa ile characteristic ya ile zile mabeseni zile.
mabeseni.
Inaitwa beseni ama besheni?
Mbesi nzito.
Napata kuna ile gang ya mtu tatu ile inaogopewa.
Wanaendea hiyo.
Chukua hiyo. Unajaza supu fua, fua, fua. Alafu hii tu tusahani tudogo za ugali sasa. Wanaenda wanajiseti mahali.
Ugali sasa. Wanatulia tu pole pole.
Wengi wengi walikuwa watu wa sijui nimetoka Kayole.
Kayole.
Mara nimetoka Mathare. Lakini wenye tumetoka huko Shags, vijana wazuri wale. Lakini sasa kuna wale walikuwa wa Shags.
Vijana wazuri.
Wanajaribu kujiweka kwa Nairobi.
Kujiingiza huko.
Watu wa Nairobi.
Huko wanaona vitu zao.
Na huko walikuwa wanaona jaba. Huyu mzee anadanganywa avute bangi kwa hizo groups. Kijana ataletwa Mathare huko. Wewe utaenda kuokota karatasi huko.
Peke yako ukiwa Shags.
Utakuwa unakimbiza watu usiku kwa soko.
Hakuna rehab huko Shags.
Unakimbiza watu huko una Wow.
Lakini
Ni kama tu venye entertainment captain alikuwa Nairobi.
alikuwa Nairobi pekee. Hamwezi kuweka msee wa Kitui.
Wakitui. Wakitui anafanya nini kama entertainment? Anajua ngoma gani?
Kitui ungempata kwa nini? Kwa piano? Kwa CEO.
Unajaribu kusema bana, unajua mimi ni Wakitui bana.
Sawa, sawa, sawa. Wewe.
Origin ni Kitui.
Origin ni Kitui, si ndio?
Tutakatiana. Na najua piano. Unadunga nani?
Hakuna. But iko sawa. I think for now leo I think tumalizie hapo ama tu Kilifi kwetu inaonga.
Sema Kilifi. Akwa ni wapi?
Wacha niseme coast.
Nairobi.
Coast.
Coast gani? Coast na acha ufala. Coast gani?
Kwetu ni coast.
Naweza dhani mtu ni wa coast, kumbe ukifika hiyo Mombasa una travel 56 kilometers.
Unaenda wapi? Una travel ukienda wapi?
Natonga shiba sana.
Sasa si pia huko ni coast ama ni aje?
Coast gani? Bana, unajua kuna venye unaweza sema mimi nakaanga Kanairo. Lakini uko unakaa Mathare.
Kanairo. Sasa si pia ni Kanairo hiyo ama?
Sawa, ni coast gani? Ya Mathare huko.
Coast.
Kuna kitu uniambii lakini umenidunga.
Mimi nakaa coast. Wapi?
Kitui.
But hiyo iko sawa, lakini tutaongea siku ingine.
Lakini sawa. Hiyo tuta revenge. Hiyo na sikuachi. Hiyo sikuachi. Hiyo sikuachi. Si amewa nice.
Sawa sawa.
Akisema Kitui.
Ah, si.
Sawa. Sawa, hata acha hiyo story ishie hapo kwanza.
Lakini comrade.
Hata sitaki kuongea tena.
Mtake note, mtake note.
Unasema Kitui. Nikikuwa gavana wa Kitui, utakuwa unanichomea?
Ngoja tumalize nini bana.
Oh, nimeanza kuwa fala.
Tumalize hii kitu sasa.
Nimeanza kukachi.
So guys, thanks for watching.
Po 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 po.
Muendelee kufika. Kama huja subscribe, subscribe. Tulisema comrade, simu si ya nini?
Simu si ya kuniambia nataka 5 bob.
Na si ya PDF pekee.
Si ya PDF, si nitumie assignment. Oh, si sijui nitumie namba ya chair, sijui sijafanya kazi.
Sijafanya.
Nilikuwa nimelewa.
Simu ni ya kusubscribe. Wewe fika tu hapo.
Pia ni ya social media.
Fika tu wazee podcast.
Una subscribe.
Piga subscription yako fiti hapo. Utegee content moto moto.
Content safi safi.
Soon tunaletea guest. I think the next coming tutakuwa na guest, so wewe subscription.
Itakuwa guests. Subscription.
Na by the way unaweza kutuinvite ukikuwa na maybe kani show, anything, event.
Ka events. Nataka watu wa kuyap. We got you, man.
Wakuya. We fika tu social media accounts zetu.
Wewe una DM.
Finya kitu. We fungua tu roho ama aje.
Fungua roho. Sisi nao tuko. Wanaitanga contain.
Hiyo hata sijui.
Kizungu imeenda.
Kizungu si yetu.
Lakini watu wa Costa hawajui kizungu.
Unataka niongee kizungu?
Wani kama wa TZ.
Unataka niongee kizungu?
Hebu ongea. Tuongee.
Sitaki kushow off, but
Huyu ni namchapa 10-0 huyu.
nikianza kuongea kizungu hapa, huyu nitamrudisha huko pia kwao.
Namrudisha huko Coast. Hata by the way Coast inamjengea sana hiyo jina. Nataka hiyo jina ya village.
Unaona umeanza kuwa na wivu.
Gani kaka? Sasa mimi niko naye
Ama kwani mtu ukisema umetoka Kitui mtu anasema aje?
Kuna hii statement ya sasa, mbona nikusikilia hivyo na wewe ni kama brother yangu? Mbona sasa?
Mbona sasa? Lakini
Najua nikikuchomea ni kama nimejichomea.
sawa sawa, umejifanyia mbaya.
Nikikufanya mbaya ni kama nime Ai, jaba. Jaba.
Ni jaba. Yaani nakusikia tu vizuri, nafikiri una ni support. Alafu but sawa, ni sawa.
Kusupport nini? Uchawi. Uchawi.
Nimekubali, but guys,
Huyu ataitana.
hataki tumalize show mbona.
Si pia nyinyi hamtaki tumalize.
We tumalize bana.
Uko na haraka ya kwenda wapi?
Tumalizie bana.
Wow.
So check hiyo, piga subscription hapo. Tuchekiane next time.
At Wazee Podcast.
Wazee Podcast.
What?
Nashangaa jamaa ana watch na haja subscribe aje.
So na watch ndo nini? Mpaka huyu. Lakini we, I'm sorry, I withdraw the statement.
But
My friends, my dear.
salute.
To subscribe. Yeah.
Share, comment, like.
Marafiki wako sijui mtu unapata rafiki yako analala.
Uko na rafiki, mtumie content bana.
Analala saa ngapi? Anafaa kuwa ana watch kitu.
Ana watch podcast za wazee.
Wazee. Hebu sema wa?
Ze?
Eh?
Ze?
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 We?
We? Wazee.
Wazee siku zote man.
Po, po, po.
So chekiane next time.
Peace. Adios.